Na mahakama ya ICC sasa imesema kwamba inajiandaa kutoa uamuzi baada ya kukamilika kwa vikao vya kusikizwa kwa kesi dhidi ya wakili Paul Gicheru aliyedaiwa kuhusika katika njama ya kuwahonga mashahidi dhidi ya naibu wa rais William Ruto. Wakenya sasa wanasubiri kwa hamu sana kujua uamuzi utakaotolewa na majaji baada ya kesi hiyo kusikizwa kwa kipindi cha majuma matatu, huku mashahidi wanane wakihojiwa. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Takriban miaka 5 na miezi 8 baada ya kibali cha kumkamata wakili Paul Gicheru, wakili huyo alijisalimisha mwenyewe mwezi Novemba mwaka 2020 kwenye mahakama ya ICC.
This surrender was without coercion.
Court is now in session.
Na baada ya miezi 18 tangu alipojisalimisha Gicheru kwenye mahakama ya ICC, kesi kumhusu imekuwa ikisikizwa. Gicheru akisomewa mashtaka 8 ya kuwahonga na kuwalazimu kubadilisha misimamo mashahidi waliofaa kutoa ushahidi wao dhidi ya naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang dhidi ya machafuko ya kisiasa mwaka 2007 na mwaka 2008.
I plead not guilty.
Upande wa mashtaka uliambia mahakama jinsi Gicheru alivyowahonga mashahidi kwa kima cha shilingi 30,000 hadi milioni 5, akilenga kuwataka kubadilisha ushahidi wao au kuondoa ushahidi huo.
I received in different installments and the total came to 2 million.
Kwa upande wa Gicheru, alijitetea kwa kuweka msingi kwenye jinsi ushahidi dhidi yake ulivyokusanywa.
The OTP bought into and latched onto lies, fairy tales, fantastical excuses, and rationalizations.
Wakili wa Gicheru Michael Canavas akidai mashahidi walisema uongo dhidi ya Gicheru.
Are you saying that this is all made up?
Ndiyo, ni maneno yangu.
So does that mean that all the descriptions that you gave are imaginary?
They were my own thoughts.
Baada ya mahakama kusikiza hoja za kutoka pande zote mbili za mashtaka, majaji sasa wanasubiriwa kutoa uamuzi wa iwapo watamfungulia Gicheru kesi ya kuhitilafiana na mashahidi au la. Willy Lusige, KTN News.